Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kwa mwendo wa saa 1:30 zilizogawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza nikiwa na mwanamichezo au mchezaji aliyewika kwenye anga za kimichezo hapa nchini kwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Nianze kwa kuomba radhi kwamba leo tumechelewa kutokana na matatizo ambayo sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, kama unavyojua mambo ya teknolojia haya wakati mwingine huwa changamoto. Pamoja na yote tunaungana hapa ikiwa ni saa 2 kasoro kama dakika 7 hivi kuanzia awamu ya kwanza ya Sports AM. Bila kupoteza muda, leo hii hapa studio tumemwalika beki wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na timu nyingine mbalimbali ikiwemo Shangani ya Zanzibar, Bandari ya Mtwara na AFC ya Arusha, anaitwa Chibe Hamidu Chimbindu. Karibu Chibe Chimbindu, farasi wa polisi. Karibu sana Azam Sports 2. Habari za siku nyingi, uko sawa sawa? Bwana, wewe mpira umestaafu au unacheza?
Bado nacheza.
Timu gani upo sasa hivi?
Sasa hivi nipo Red Sea Kigamboni.
Ya daraja ngapi hiyo?
Hiyo iko daraja la tatu.
La tatu. Hivi daraja la tatu ndo ligi ya TFF ama?
Ndo ya TFF.
Aha, sawa sawa. Chibe, kutokana na hizi hitilafu za kiteknolojia tulizozipata hapa, ukiwa tupo wote hapa, hatakuwa na muda mrefu, lakini tutadokeza tu, alafu wiki ijayo tutakualika tena hapa ili tupate wasaa mzuri sana wa kuzungumza na wewe.
Sawa sawa. Sawa.
Unafahamika, umecheza kama ambavyo maandishi yanapita kwenye TV hapo, Chibe amecheza timu zipi na zipi. Mimi tutakuja kwenye masuala machache tu. Umaarufu wako kiasi kikubwa ulianzia ukiwa Dar es Salaam Young Africans. Yanga ilikutoa wapi? Ilikuona wapi? Yani Yanga ilikuona wapi alikusajili? Ama ulifikaje Yanga?
Yanga waliniona nikiwa Zanzibar Shangani. Ndo kocha aliniona, kocha Shungu kule.
Nini walikuwa wanaona vipi? Ili walikuwaje? Alikuja ama?
Kwanza aliniona nikiwa FC Arusha, tulicheza nao Yanga mashindano ya FA. Tukawatoa Yanga pale. Mechi ya kwanza tulichezea Arusha, tukatoa draw bila bila. Tukaja Dar es Salaam tukawafunga moja tukawatoa. Ndo aliponiona pale. Akawa anazidi kunifuatilia tu. Mwisho wa msimu ikabidi anifate. Nikaja kucheza huku.
Hiyo picha kwenye skrini unaiona hapo? Unaikumbuka?
Hii naikumbuka.
Ilikuwa nini? Naona uko na Idi Moshi Mnyamwenga hapo.
Hiyo ilikuwa mechi ya ligi kuu ile ya Muungano ile. Timu tatu kutoka Zanzibar, timu tatu hapa. Ndo nilifunga goli la kwanza lile, niliwafunga Kajumulo.
Goli la kwanza Kajumulo. Ilikuwa lini hiyo?
Hiyo ilikuwa 2000 ilikuwa hiyo.
Oktoba tarehe 24, uwanja wa Uhuru sasa hivi wa Taifa.
Sasa hivi uwanja wa Taifa.
Ulipiga goli, unakumbuka ulifunga goli la aina gani?
Goli la shuti, nilipiga shuti ile.
La mbali sana.
Shuti la mbali sana.
Likawaje? Hebu tukumbushe basi. Mbona unaelezea kama sio mtu wa mpira bwana. Ulipiga shuti likaenda wapi? Likaenda nyavu ndogo, nyavu kubwa, kala mtambaa panya.
Ile kwanza ulikuwa walifanya faulo Kajumulo. Walivyofanya faulo sisi tukaanza haraka pale, mimi na Efraim Makoe tukaanziana haraka tu pale kabla hawajajipanga.
Ilikuwa ni eneo gani, umbali gani kutoka kwenye lango la Kajumulo?
Ilikuwa kama mita 20 hivi kutokea pembeni kule. Uingia kushoto kule.
Kushoto, upande wa kwenye picha za baraisi kule.
Sasa mimi nikapiga moja kwa moja golini. Sasa golikipa Mengi Matunda alikuwa anajua mimi napiga cross, akawahi kutoka golini. Kumbe mimi nilikuwa napiga moja kwa moja.
Mengi ya Isa Manofu.
Alikuwa nani Mengi Matunda.
Mengi alikuwa Kajumulo.
Ndio yeye alikuwa golikipa siku hiyo.
Okay.
Nikapiga moja kwa moja, yeye katoka kama anataka kuicheza cross, kumbe mimi nimepiga direct moja kwa moja. Nyavu ndogo juu kule anapotagia njiwa.
Anapotagia njiwa. Nadhani ndo goli lako maarufu zaidi kufunga Yanga na goli la maana, kwa sababu ilikuwa goli la kwanza katika ushindi wa 2-0 Yanga ilikuwa bingwa Muungano msimu huo.
Ndo tulichukua bingwa. Kupitia mechi hiyo hiyo tukawa bingwa moja kwa moja.
Ndio ilikuwa mechi ya ubingwa. Aha, sawa sawa. Na bila shaka ndo mwaka huu ambao ulipiga penalti Mohamed akacheza.
Sawa sawa.
Mashindano gani alikuwa?
Yale yalikuwa Tusker Cup yale.
Ilikuwa mechi gani? Hatua gani?
Ilikuwa hatua ya nusu ya finali ile.
Ilikuwaje?
Tumecheza dakika 90 mechi bila bila. Ikabidi tuingie kwenye hatua ya matuta.
Ndio.
Tukaenda wakaanza kupiga Simba. Wakapata, tukaenda sisi tukapiga tukapata. Sisi kama wachezaji watatu hivi.
Wote walikuwa wanapigia kulia kwake Mwameja. Kweli kweli wanapata.
Wanamtungua.
Walikuwa wanampigia kushoto wanapata. Sasa mimi nikaona na mimi nikienda nikipiga kushoto pale anaweza akaniotea. Kumbe kule nilipobadilisha ndio yeye kaotea kule kule, kalala kule kule. Akaiwahi kweli kuipangua ile penati. Kwa kweli pale nilikuwa nasikitika sana.
Watu wa mjini wanasema umechomesha. Yaani siku hiyo ndio ulichomesha, ulijisikiaje?
Nijisikia vibaya sana kwa kweli. Yaani msimu mzima ule nilikuwa sina raha. Niona, yani nilikuwa najiona wapenzi wenyewe walikuwa wanaona kama mimi ile nimeuza ile penati. Kumbe sio hivyo, bahati mbaya tu. Malengo yangu yalikuwa sio.
Ndio kwa kuna tuhuma kwamba ulishukua mzigo.
Ndio walikuwa wanadhani hivyo. Lakini sio hivyo. Bahati mbaya tu.
Kihistoria Mwameja ni mdakaji mzuri wa penalti. Na kimsingi watu wengi ambao kwenda kupiga penalti dhidi ya Mwameja wanakuwa wanajipanga sawa sawa. Wewe siku hiyo ilikuwaje?
Sawa sawa.
Nadhani ulikwenda kupiga ukiwa unajua, kwa sababu yule amekutangulia na sifa zake unazijua. Hisia zako, fikra zako wakati unakwenda kupiga ile penalti ilikuwaje? Ilikuwa ni penalti ya uamuzi ambayo ungefunga mngeendelea, lakini kukosa ilikuwa
Ile kwa jinsi nilivyoenda pale nilikuwa na maamuzi mawili. Ni presi au nipige jiwe. Mpaka nafikia pale kwenye mpira ni presi au nipige jiwe. Nilivyoenda kupresi, kumbe nimempelekea kule kule. Lakini kama ningepiga shuti pale nadhani asingeiona ile.
Unadhani wakati unaweka mpira unatenga, alikuja kwako, alikufuata.
Alizungumza tu pale maneno.
Alikwambiaje?
Dogo nadaka penati yako hii.
Alikwambia hivyo? Alikwambia dogo nadaka penalti yako.
Dogo penati nadaka hii.
Na ukamwambiaje? Ukamwambiaje?
Mimi nikanyamaza kimya tu, nikaweka mpira nikarudi nyuma nikaachana naye.
Miguu ilikuwa itetemeke kidogo.
Haikutetemeka.
Na alivyodaka ulimwonaje?
Kweli. Sababu namuonaga penati nyingi sana wanadaka, sio ya kwangu mimi tu.
Ukaona kawaida.
Nikaona ile kitu cha kawaida tu kwa sababu watu wengi akashawadakia penati zao.
Baada ya mechi ndo wewe ndo umeipoteza timu, sio? Ulikuwaje sasa?
Kwa kweli nilikuwa sina raha Mahmud. Nilikuwa sina raha kabisa. Ndio maana msimu mzima ule nikifikiria ile penati basi naona mapigo ya moyo yanakwenda kasi. Yaani nilikuwa sina raha.
Okay. Kambini mlivyorudi, wachezaji wenzako walikuwa na
Kwa wachezaji walikuwa wanaona jambo la kawaida tu la bahati mbaya. Sema wapenzi ndo unajua tena wapenzi.
walikutukana sana.
Walikuwa wanaongea tu maneno yao wenyewe.
Mlirudi kambini baada ya mechi?
Baada ya mechi ile tulirudi kambini.
Ukiwa Yanga, pamoja na kupoteza mechi ya kombe la Tusker mwaka 2001, kuna mechi dhidi ya Simba ulicheza na timu ikashinda.
Kwa kweli mechi za Simba na Yanga mimi naweza nikasema ni kwa mimi ndo nilikuwa na bahati nazo. Hamna mechi tuliofungwa dakika 90 mimi nikiwepo uwanjani. Aiza moja moja au tunawafunga.
Hebu niambie mechi moja ambayo ulicheza vizuri ukaziba fresh na mkashinda.
Tulicheza Arusha mechi ya FA.
Ile goli 1-0. Kikosi hichi cha Yanga unakiona hapo?
Ilikuwa 2-1. Hiki nipo
We upo kweli? Ilikuwa mechi gani ama mashindano gani?
Waliosimama mwisho.
Msimu upi huu?
Hii ilikuwa ngao ya hisani.
Mnawapiga Simba 2-1.
Tuliwafunga 2-1.
Uliziba kushoto.
Kushoto kama kawaida.
Steven Mapunda Garincha katika leli yako.
Alikuwa anacheza na mtu mimi huwaga ananikimbia yule aje upande wangu.
Kwa nini alikuwa anakukimbia Garincha?
Anajua shughuli zangu.
Shughuli zako zipi Chibe?
Kwa sababu yeye mwenyewe namjua hatari. Sasa na mimi nakuaga simwachii nafasi.
Ulikuwa unamfanyaje?
Si unajua tena ukikutana na mtu ambaye ana uwezo mkubwa na ana kasi, lazima unapunguza punguza kwa njia ya mateke.
Naam, Chibe Hamidu Chimbindu anakuambia ujana mtu mwenye kasi unapunguza punguza kwa njia ya mateke. Niwe na nidhamu ya muda. Tungekuwa na Chibe kwa muda mrefu zaidi, lakini kwa sababu tuna mambo mengi hapa na kipindi kimegawanywa katika utaratibu wake, lazima ni uheshimu. Chibe nitamleta tena. Tutapanga tena Chibe, utarudi hapa. Kwa leo tutakwenda kwenye mapumziko baada ya awamu ya kwanza fupi. Tukirejea nitaungana na jopo la wachambuzi wangu kwa ajili ya awamu ya pili ya Sports AM. Naitwa Mahmoud Zubeiry, ni Sports AM hewani. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Mahmoud Zubeiry tena hapa kama kawaida, nikianza kuhabarisha machache tulionayo kwenye meza ya Sports AM.
Bao la dakika ya pili la Baghdad Bounedjah limetosha kuipa Algeria kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2019 baada ya ushindi wa 1-0 dhidi ya Senegal siku ya jana uwanja wa kimataifa wa Cairo nchini Misri. Ushindi huo unazima kiu ya miaka 29 Algeria, mashujaa wa Jangwani, kusubiri taji hilo tangu walipolitwaa kwa mara ya mwisho mwaka 1990 wakifunga 1-0 Nigeria mjini Algiers. Bao hilo linaikumbusha Simba wa Teranga machungu ya mwaka 2002 walipofungwa na Cameroon kwenye fainali kwa penalti 3-2 kufuatia sare ya 2-2 mjini Bamako, Mali. Senegal walalamikia kunyimwa penalti kipindi cha pili baada ya Djamel Benlamri kuonekana ameushika mpira uliopigwa na Sarr kutoka upande wa kulia, lakini refa Mint Alium wa Kameruni pamoja na awali kutenga tuta, lakini akabadili uamuzi wake kufuatia kutazama marudio ya picha za video maarufu kama VAR. Refa huyu anaangalia picha wakati alikuwa ameshatenga tuta, na Senegal wakawa wanaelekea kupiga tuta. Wachezaji wa Algeria wakampinga, wakamwambia bwana, hapana, nenda kwenye VAR pale, nenda katazame. Akaenda akatazama, na aliporejea, kinyume na matarajio ya wengi, akapeta, asema mpira uchezo, akaudundisha, mchezo ukaendelea, na ilikuwa pigo kubwa sana kwa Senegal katika mchezo huo. Walionekana kabisa kuondoka mchezoni, lakini walijitahidi kujaribu kubadilisha matokeo. Hata hivyo bahati haikuwa yao. Baada ya mechi hiyo, mashabiki wa Algeria walimwagika katika mitaa mbalimbali nchini mwao, hususan katika jiji la Algiers. The Green wakishangilia mafanikio yao ya kutoa taji la pili tu kihistoria la AFCON. Tazame picha za mashabiki wa Algeria jana mjini Algiers, mashabiki wa Algeria wakisherehekea ushindi wa timu yao, kama ziko tayari. Mashabiki wa Algeria, sherehe zao jana Algiers. Pamoja na hayo, upande wa pili mashabiki wa Senegal na wenyewe mashabiki wa Senegal nao walikuwa ni wenye huzuni sana baada ya matokeo hayo. Au ni mashabiki wa Senegal walikuwa wenye huzuni sana, wakilia wengine namna hiyo. Hapo ni Dakar, jiji Dakar, hapo watu walikusanyika kwenye maeneo mbalimbali kutazama mpira fainali. Cheki huzuni hizo, watu wanapiga. Cheki yule jamaa kalia pale, inasikitisha. Ndo mpira, bora nyie mmefika fainali. Kuna timu nyingine zimetolewa katika hatua ya makundi tu na wengine wakufuzu kabisa. Naam, tukiachana na habari za AFCON, na sasa ni michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, kombe la Kagame. Mabingwa watetezi Azam FC jana wamefanikiwa kuingia fainali baada ya ushindi wa penalti 5-4 kufuatia sare ya 2-2 ndani ya dakika 120 dhidi ya AS Manyema ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uwanja wa Nyamirambo mjini Kigali. Azam FC inaweka rekodi nzuri ya kuzingoa timu mbili zote zilizoalikwa kwenye michuano hiyo kutoka DRC baada ya katika hatua robo fainali kuitoa timu ya TP Mazembe, mabingwa mara nne ya barani Afrika. Sasa timu hiyo ya Azam itamenyana na KCCA ya Uganda ambayo jana ilifunga timu ya Green Eagles ya Zambia mabao 4-3 katika mchezo mwingine mkali wa nusu fainali uliodumu kwa dakika 120 baada ya dakika 90 kumalizia kwa sare ya 2-2. Utakuwa mchezo wa pili kuzikutanisha KCCA na Azam kwenye michuano hii msimu huu baada ya awali Azam kuchapa 1-0 katika mchezo wa kundi B. KCCA ikamaliza kileleni na Azam katika nafasi ya pili, zote zikienda robo fainali. Azam FC itawania kuwa timu nyingine ya Tanzania baada ya Young Africans Sports Club kutwaa taji hilo nje ya ardhi ya Tanzania. Yanga walifanya hivyo mwaka 1993 na 99 mara zote katika ardhi ya Kampala nchini Uganda. Sherehe za Azam FC tulikuwa na picha ilikuwa vizuri kweli, lakini kwa sababu ambazo asubuhi hii ya leo ziko nje ya uwezo wetu, hatuna picha hizo. Kama zitapatikana baadaye basi tutawaletea hapa. Na klabu ya Yanga imeendelea na mazoezi yake katika kambi yake ya Bigwa ya chuo cha Biblia mkoani Morogoro kujiandaa na msimu mpya wakianza na mchezo wa kirafiki dhidi ya AS Vita katika kilele cha siku ya wananchi Agosti 4 uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Katika matayarisho yake jana, Yanga wakapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya timu ya Moro Kids, Juma Balinya akifunga bao lake la pili tangu ajiunge na timu hiyo kutoka timu ya Polisi ya kwao Uganda. Juma Balinya alifunga pia kwa ushindi wa goli 10-1 dhidi ya Tanzania ya daraja la pili katikati ya wiki. Ndio huyo mchezaji mpya wa Yanga kutoka Uganda ambaye taarifa kutoka kwenye kambi ya Yanga zinasema ameanza kuvutia sana na wengi wanamtabiria anaweza akawa kinara mpya baada ya kuondoka kwa Heritier Makambo Mkongomani aliyeongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga msimu uliopita ikimaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na kupata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Wakati Yanga wakiwa mjini Morogoro wakiendelea maandalizi yao ya siku ya wananchi Agosti 4, watani wao wa jadi Simba wako nchini Afrika Kusini katika mji wa Rustenburg, mji wa madini, wakijinoa na kujiandaa na msimu mpya. Na wao pia wataanza na tamasha na mchezo wa kirafiki ambao haujatajwa bado katika tamasha lao la kila mwaka Simba Day Agosti 8. Simba wako huko Morogoro watayarisha vizuri kabisa. Wadada wa Simba nao Simba Queens wako Ujerumani, pamoja na kuelezwa kwamba hawa wamekwenda kwa mazoezi na mechi za kirafiki, tunaona kama wamekwenda kutalii hivi, maana picha zote zinazotumwa waonekana wako wanapata semina, wanatembea kwenye miji mbalimbali huko nchini Ujerumani. Naam, ni hayo niliyokusanyia asubuhi ya leo. Kumradhi kwa kukosa baadhi ya picha za taarifa nilizokuletea hapa. Bila kuchelewa niungane na jopo la wachambuzi wangu hapo kwa mjadala tulionao mezani asubuhi ya leo Julai 20. Nimekuja na timu tofauti kidogo. Anuary Mkama ambaye mara zote kwa tunamzoea kama anatokea Mlimani Radio and TV, sasa anatokea TBC, na leo katika ni moja kati ya siku mbili ambazo atakuwa anatuaga. Baada ya hapo hatakuwa naye tena, anatuaga baada ya kuwa naye kwa muda mrefu. Tumeasisi kipindi hichi, sivyo? Katikati kama kawaida naye Ramadhani Mbwaduke, yeye ni mhariri mwandamizi wa magazeti ya chama Uhuru, Mzalendo na Burudani. Na mwisho pale ni ingizo jipya naye kakaangu Angetile Oseah. Huyu ni mwandishi na mhariri gwiji kabisa wa habari za michezo, lakini sasa hivi ni habari kwa ujumla. Yeye anatokea kampuni ya Mwananchi Communications kwa sasa. Awali alikuwa ni katibu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Ni kaka yetu kabisa. Mimi binafsi ni mtu ambaye nimevuna matunda yake. Wakati naanza kuandika ameniongoza vizuri sana. Najivunia kuwa naye hapa na ndoto za muda mrefu kuwa na Angetile Oseah hapa. Katibu wa shirikisho la mpira wa miguu zamani wakati wa Rais Leodegar Tenga, wakati ambao mpira wa Tanzania ulikuwa unaogelea kwenye mafanikio yenye kuonekana bila zengo. Jamani, karibuni asubuhi ya leo.
Asante.
Tunaanza na AFCON. Jana fainali imepigwa pale, Algeria wametoa kombe kwa ushindi wa goli 1-0. Kama kawaida yao, magoli yao mara nyingi yanapatikana mapema tu. Angetile Oseah, nianze na wewe kaka, utufungulie kipindi chetu hichi katika mijadala hii. Senegal anafungwa tena na Algeria katika AFCON 2019. Mechi ilikuwaje brother?
Yeah, naweza kusema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya sana kwa Senegal kupoteza mechi ya jana. Ukiangalia jinsi walivyoitawala ile mechi, alafu walivyoweza kuwa contain wa Algeria, alafu nakuja kufungwa bao ambalo wameliita ni bao la ajabu mno kwamba yule Baghdad alipopiga ile shuti ukamgonga mguu beki, kipa nadhania ule mpira unaenda juu ya lango, kumbe unaingia ndani. Ilikuwa ni bahati mbaya sana, lakini Senegal kwa kweli wamedhihirisha kwamba ni timu ya moto wa kuotea mbali, kwa sababu composure waliokuwa nao ni kubwa, sio wanaobabaika sana, lakini tatizo lao kubwa ilikuwa ni katika kuingia katika robo ya mwisho ama langoni mwa Algeria. Algeria walikuwa nakaa wengi sana, kwa hiyo ilikuwa inawapa shida Senegal Kuweza kupata nafasi clear ya kupiga shuti. Kwa hiyo waka opt katika long range, kwa wanapiga long range ambazo nyingi zikaenda nje ya target. Unaweza ukakuta labda ni mashuti matatu au manne ambayo yalikwenda kwenye target. Ukiangalia Algeria amepiga shuti moja mechi nzima na ndio hilo limewapa ushindi. Kwa hiyo mimi naweza kusema ilikuwa ni bahati mbaya sana kwa sisi, na nadhani mara ya pili anakosa ubingwa licha ya kuwa na timu bora kabisa katika mashindano.
Asante sana. Wakati tunafanya kazi na Angetile, nikwambie alikuwa anatusaidia sana katika lugha ya Kifaransa. Yeye alikuwa anaijua hata matamshi la kile ile kishikaji, anakuambia wewe sisi ndo nani wewe, acha ushamba, sema sisi, anakurekebisha lakini anakufundisha kishikaji. Tumeenjoy sana zama zile, sijui kama zipo tena sasa hivi. Angetile, wakati tunaelekea kwenye huu mchezo pale England, vyombo vya habari vyote vilikuwa nakwambia Man City against Liverpool, lakini jana ile Man City against Liverpool haikuonekana, sio Mane sio Mahrez, wote wali
Ya, naweza kusema Mahrez alidhibitiwa sana, lakini Mane kwa kweli jana ameonyesha ubora wake na walikuwa na mkaba kweli kweli, lakini ili kumpokonya au kumzuia asifanye kile alichokuwa anataka, walikuwa inabidi wamchezee rafu, na ndio maana utakuta Senegal jana amepata adhabu nyingi sana kupiga golini kwa Algeria. Lakini Mahrez nadhani ile bao walilopata mapema akawa anarudi deep sana kuja kusaidia kulinda lango, na mara nyingi unamwona yuko katika mpira wa mwisho wa kuokoa. Kwa hiyo hakucheza ile role yake ya kawaida ambayo akicheza kulia na cutting anaenda anapiga shuti kwa mguu wa kushoto, lakini jana haikuwa hivyo, na nadhani hakupata nafasi ya kupiga shuti mechi nzima.
Sawa sawa. Ramadhani, bao la Baghdad unalielezeaje lile bao kwa maana zote? Bao la mapema, lakini bao la fluke.
Of course, kwa sababu ile ndo attempt pekee kama alivyosema Chifu Angetile, na mimi na admit miongoni mwa wale wanufaika kutoka kwake ni mgodi. Yeah.
Tumevuna sana kwa brother.
Lakini ni kwamba imepigwa shuti, imedeflect, kipa naye pengine ana nafasi yake kwa sababu mchezo wa soka ni wa makosa. Aliassume ule mpira unakwenda nje, amesimama tu, lakini pengine na namna ulivyoenda ukaingia. Anyway, ilikuwa dakika ya pili. Lakini kwa ujumla tu nataka kusema kwamba inatufundisha pia kwa sisi ambao tunakuwa katika soka kwamba wakati mwingine unapocheza na timu ambayo unaona imewazidi kwa maana mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu Senegal kiukweli kabisa kwenye makaratasi, kwenye takwimu, kwa mchezaji mmoja mmoja Algeria hawafikii Senegal. Hata kikosi kichoanza jana ukiondoa Badou Ndiaye anayecheza Galatasaray, the rest wanatoka katika top 5 leagues za Ulaya. Unaposema Ulaya maana yake itakuwa ni dunia. Umeona? Yani kwa maana wanatoka EPL, wanatoka La Liga, wanatoka Bundesliga, wanatoka Serie A.
Syria,
Mpaka golikipa yule anatoka Spal ya Serie A. Kwa hiyo Algeria, mule Algeria kama huyu nani mfungaji wa ile goli lilo deflect.
Qatar,
Maana inaonekana amefunga kwa sababu ilikuwa inaelekea goli. Yeye anatoka Qatar.
Al Sadd ya Qatar, na hajawahi kucheza Ulaya, amecheza Etoile du Sahel, amecheza El Harrach.
Kuna mwingine anatoka Saudi. Yes. Yes. Lakini kocha ule Djamel Belmadi ambaye alikuwa pamoja na Lucis hata katika kukua kwao Paris, walikuwa wanacheza pamoja vijana wadogo. Wanajua kabisa kwamba unacheza na mtu alokuzidi uchezeje. Kwa hiyo Algeria tofauti na mechi nyingi ambazo walikuwa wana dominate mechi, jana walienda tofauti. Unajijua kabisa mimi ni second best leo, nitafute plan B ya kucheza na watu walokuzidi. Kwa hiyo jana wao kwa lugha nyingine kimtaa unaona kama walikuwa wanacheza vurugu, hawana mpango wa kumiliki mpira kwa sababu possession nzima kwa overall wamepossess asilimia 36. The rest ni Senegal. Mashuti kama alivyosema pa Chifu Angetile, dakika 90 wamepiga shuti moja tu. Ina maana katika dakika 90 zote wamepiga shuti moja. Shuti moja maana yake on target na off target ni moja. Senegal on target 3, pamoja na kwamba wale walikuwa wanaweka kijiji nyuma, lakini off target 6, mashuti 9. Kwa hiyo inaonekana timu gani ilikuwa ina malengo yapi katika mechi ya jana. Wale walikuwa kwa sababu ile nini 4-5-1 yao waliopanga tofauti na Mourinho kidogo, wao walifanya 4-1-4, lakini kwenye kucheza tofauti, wote wako nyuma huko muda mwingi, na ndio maana hata Mahrez na mastaa wengine, na maana jana wali sacrifice kucheza kwa mpango wa kucheza na timu iliyowazidi, kwa sababu kuna namna ya kucheza na timu iliyokuzidi ili waambulie sare, pengine mfike kwenye penalty shootouts au mpate goli kama lile, matokeo yawe vile. Ndivyo kilivyokuwa.
Na bao la mapema labda. Unajua bao la mapema katika mechi za aina hii Hizi pamoja na kwamba unasema Senegal ni wazuri kuliko Algeria, lakini timu zote ni nzuri. Fainali haingii timu mbovu
Of course nimeshasema hao wote ni wazuri, hata ukiangalia kwa sababu Algeria ndio timu iliyo concede goli mbili tu mpaka finali ile imeisha. Ndio timu imefungwa magoli machache, lakini ndio timu ilikuwa na magoli mengi kabla finali, magoli 12 na lile ile jana la 13.
na haijapoteza mechi na hawajapoteza mechi mpaka wanaingia fainali
Hawajapoteza mechi. Kwa hiyo kwa maana kwa sababu soka mwisho wa siku unatakiwa matokeo.
na wameshinda zote.
Sasa nilichokuwa nakisema ni kwamba matokeo unayapataje? Yaani hapa nasema cha kujifunza, kwa mfano unajua kabisa unacheza na mtu aliyekuzidi. Soka ina mbinu nyingi. Kwa hiyo unajua unacheza na anayekuzidi, uchezeje ili upate matokeo.
Sawa sawa Ramadhani,
Algeria wamekuwa watu wa kudominate mechi zao nyingi, lakini mechi ya jana huwezi amini Algeria tofauti kabisa. Yeah.
sawa sawa. Anuari, refa Mkameruni Nenti Alium aliamua sahihi dhidi ya Senegal. Jamel Benyamri hakuonekana kushika ule mpira, mpira unaonekana ulikuja ukagonga. Aliamua sahihi.
Alium kwanza ndo coach unasema ndio mwamuzi bora wa Afrika, ndo ambaye alichezesha pekee michuano ya Confederation, michuano ya mabara iliyofanyika kule Urusi. Sasa ukiangalia ule mpira, kusema kweli hata mimi mwenyewe nilipigwa na bumbuazi kwa sababu ukiangalia ni kweli alichofanya, aliuficha mkono wake, aliulinda, lakini mpira unapopigwa ni kama vile mkono kakunjuka, yani kama vile mkono kafyatuka kidogo, alafu akaublock ule mpira. Lakini sasa ndo hivyo, mwamuzi ndo mchezo, ndo tuseme ndo anayeamua wa mwisho, na huyo ndo tunaamini ndo mwamuzi bora wa Afrika. Sasa nadhani ilikuwa ni ngumu sana kusema kabisa kwamba ile ilikuwa ni penalty ama sio penalty.
Unafahamu nini juu ya VAR? Unafahamu chochote juu ya VAR namna inavyofanya kazi?
Yeah.
Kwa sababu sisi tunaangalia na mkono kwa ulikuwa hapa, lakini ule aliuficha, lakini pia kwenye mpira tuna move kulingana na
Mkono kwanza kama aliuficha. Aliuficha. Na Inawezekana tafsiri ya mwamuzi ni kwamba mpira umefuata mpira, yani katika movement zake, na ilikuwa ni tight sana kusema kweli.
ball to hand.
Huwezi kusema moja kwa moja kwamba ni penalty ama sio penalty, ilikuwa ni tight sana, na mwamuzi ukiangalia alitumia kidogo muda ku rewind kuiangalia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitabaki bado katika debate ama katika mjadala wa wapenzi wa michezo wengi sana, lakini ndio hivyo, ni mwamuzi ndo wa mwisho, na pengine huyo ndo tunayemsema ndo mwamuzi. Angalia jinsi alivyokuwa anaangalia kwa umakini katika ile screen.
Asante.
Lakini pia kwa tafsiri mpya sasa wanaangalia zaidi mpira umepigwa kutoka wapi. Kama ile distance ndio inaweza kuamua kwamba mpira ukipiga hapa na hapa ni vigumu hata kama umeweka mkono mbele kuutoa.
Yeah.
Kwa tafsiri hizi za sheria kama tafsiri 10 sasa hivi wametoa, inaondoa ile hata kama ni wazi kabisa, lakini kama mpira umetoka karibu, refari anaamua kwamba isiwe penalty.
Vimebadilishwa.
Na kwa jinsi VAR inavyofanya, VAR inafanya kumsaidia kwa sababu kwa kimpira discretion ni ya referee. Hata kama zile mashine zinamuonyesha ili afanye uamuzi, uamuzi wa mwisho ni wake.
Sawa. Angatile, VAR ilivunja mechi ya fainali ligi ya mabingwa Afrika. Jana zingekutana na timu za aina moja kama zile ingekuwaje? Guess. Hatuzuiliwi.
Ya, ile mechi ya klabu bingwa ya Afrika ni kwamba waliahidi kwamba ingekuwepo VAR, lakini ilivyokuja pale ikawa haifanyi kazi, na ilivyotokea tukio lenye utata, wachezaji wanataka VAR, kumbe VAR ni haipo kama walivyoahidi.
VAR itumike. Haipo.
Kwa hiyo of course ni kitu ambacho kinapelekea kwenye vurugu.
Maana yake maamuzi ya mkurudio kwa mechi hiyo ni sahihi ya mechi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Mimi nadhani hiyo ni siasa zaidi kuliko kama refari alifanya uamuzi pale uwanjani, na msingi mkubwa wa matokeo ya mpira ni discretion ya referee. Sidhani kama wamefanya sahihi, inatakiwa iishe pale pale.
Na baki kwako Angetile, tumefunga AFCON 2019 namna hiyo, timu kutoka kundi C zinakutana katika fainali na Algeria wanakuwa mabingwa. Tathmini yako kwa kifupi sana, mashindano yalikuwaje?
Mashindano ya mwaka huu ukiacha attendance ndogo, kwa kweli yalikuwa ni mashindano ambayo yamejaa surprises. Timu kama Madagascar imekuja imeshangaza wengi. Timu kama Namibia usingetegemea kiwango kile.
Benin.
Benin.
Benin usingetegemea. Kwa kweli imejaa surprises na Hii inaonyesha wakati timu zinashiriki chache, timu nyingi zenye uwezo zilikuwa zinabaki nje. You can imagine timu kama Cape Verde ni nzuri sana lakini iko nje. Kwa kuna timu nyingi ziko nje ya nani. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kutuambia kwamba soka la Afrika sasa linapanda.
Ramadhani Mbwaduke, tathmini yako fupi ya mashindano.
Mimi kwa sababu mwezi ujao kuna kikao hapa kwa mara ya kwanza baada ya miaka 19 cha nchi za maendeleo, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Wao katika itifaki zao protocol, kuna moja inahusiana na media, sports na culture. Nadhani wale mawaziri wa kisekta inabidi katika vikao vyao mojawapo, maana itafanyika hapa Tanzania na rais wetu ndiye atakayechukua kijiti cha uongozi. Miongoni nadhani watakaojadili ni pamoja na hali ya performance ya timu za kusini za SADC kwa lugha nyingine. Yaani ukiangalia zile hata zile zilizoingia semis 4, hakuna hata moja ya kutoka kwenye jumuiya hii. Sasa ni wajibu wao wale mawaziri wa kisekta wa SADC kujiuliza mara mbili mbili, unafanya vipi hapa? Imejitahidi ndio, Madagascar ndo pekee iliyofika, I mean, ni miongoni mwa zile zilizofanya surprise, lakini kwa overall nchi za SADC zipo 16.
Quarter final tumepeleka Madagascar na South Africa nadhani.
Yes, kwa maana kuvuka tu pale mpaka kufika hiyo nani, lakini kwenye semis hakuna hata moja. Kwa hiyo wakae ikibidi, kwa sababu ni wajibu wao na kwa sababu wanashughulikia media, culture and sports, hii inawagusa pia, kwa sababu SADC pia inapaswa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kama ile. Mimi ndo nadhani hilo ndo kubwa pia la kuangalia.
Asante sana Ramadhani. Anuari, na wewe tathmini yako fupi ya mashindano?
Mi viwili. Cha kwanza napenda kumuita siku zote Katibu Ngeta. Kwa hiyo tumie tu hilo neno. Amezungumza Ngeta hapa, lakini kuna kitu cha msingi ambacho nimekiona kwamba sasa hivi hatuna tena yale maisha ya kutegemea sana wachezaji kutoka nje. Sasa hivi tunahitaji teamwork. Tunahitaji kocha ambaye anaweza akaiunganisha timu, na amedhihirisha kwamba pia hatuhitaji sana makocha ambao kutoka nje. Wale makocha ambao wanatokea katika vizazi vya michezo yetu pia kama ni wazuri, wana viwango sawa na wanalifahamu soka, tumewaona hao ambao wametufikisha fainali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu nazungumzia la kwanza kwa sababu hatujawaona wale mapro ambao tuliwategemea, lakini tumeona teamwork ya Madagascar, tumeona teamwork ya Benin, tumeona teamwork ya Tunisia pia kina Alain Giresse kocha yule, lakini pia tumeona teamwork ya Senegal, na tuweke pembeni Senegal, lakini tuangalie teamwork ya Algeria ambao wameweza kuchukua au kina Baghdad Bounedjah jinsi walivyocheza. Cha pili cha msingi ni kwamba matatizo ya Afrika ndio yanaharibu soka la Afrika. Amesema Ngeta kwamba michuano ilikuwa mizuri sawa, lakini ukiangalia upande mwingine mashindano haya yameathiriwa sana na matatizo ya kugoma, migomo, posho. Karibu 40% ya hizi timu zilikuwa na mengine, huwezi kujua, wengine walikuwa na ficha siri wanakaa kimya kimya. Kwa hiyo matatizo yale yale ya Afrika ambayo yamekuwa miaka na miaka yanazidi kuathiri soka la Afrika. Pengine matatizo haya yakitatuliwa, tunaweza tukawa na vitu vizuri zaidi.
Kama Tanzania hata mashindano yajaanza. Tanzania na Kamerun ndio waitia fora. Kamerun ilikataa kabisa kwenda.
Yeah. Na wengine waligoma huko.
Bongo amefika tu Bongo kikaruka. Naam, sasa tuhamie kwenye AFCON hiyo lakini ya 2021. Angalia sia Tanzania imepangwa kundi J kuwania kufuzu AFCON ya 2021 Kameruni pamoja na Tunisia, Libya na Equatorial Guinea. Unaliezeaje hili kundi? Equator, Guinea Equator wanasema.
Ya, nikiangalia makundi almost yote, kiacha machache, unakuta kuna ushindani wa timu tatu. Ushindani katika kila kundi kuna ushindani wa timu tatu kwa records zilizopo sasa hivi ukiangalia makundi mengine yote. Na kundi letu ukiangalia ni ushindani wa timu tatu. Tuna Libya, tuna Equatorial Guinea na tuna Tunisia. Kwa hiyo tuna kazi ngumu sana ya kuweza kufuzu. Kwa hiyo
Samahani kidogo, unasema ushindani wa timu tatu kwa maana kwamba timu tatu zinawania nafasi mbili. Katika kundi letu timu zipi zinawania nafasi mbili?
katika kundi letu unaweza ukawapa nafasi Tunisia, unaweza ukawapa nafasi Libya, lakini usidharau Equatorial Guinea. Libya ni Waarabu na mpira wa Waarabu siku zote individually ni wajanja sana. Na walikuja hapa wakati fulani wanacheza long passes ambayo wanafanya ina freeze midfield, na sisi tumezoea kucheza kwenye midfield. Kwa hiyo ni kundi gumu, wa Libya watatusumbua, lakini Tunisia ni Waarabu pia ambao naturally individually ni wajanja sana, Movement without the ball ni kubwa kuliko nani.
Washindi wanne.
Kwa hiyo zile huwa zinatuchanganya, wanatufunga kirahisi. Equatorial Guinea ni majitu ya nguvu nguvu yale na nini. Kwa hiyo tuna kazi ngumu. Kwa hiyo preparation kwa ajili ya kukabiliana na hiyo hali inatakiwa iwe mapema mno. Kibaya zaidi ni kwamba tumetoka AFCON bila tathmini ya nguvu ambayo tungeweza kupata nani kwamba tulifeli wapi na tulifaulu wapi na sasa tufanye nini. Wenzetu wamefanya thara, wanajua kabisa, wanafikiria kwenda kubadilisha ligi ili iweze kuproduce wachezaji wawili, wachezaji wazuri wa national team. Lakini sisi tumefikia kumfukuza kocha tu. Ukiangalia coach unaona ni kocha ambaye amepewa timu katikati ya mashindano. Yaani wenzetu makocha wao walikuwa toka 2017. Senegal ni toka finali zilizopita. Sasa sisi tumemleta coach katikati ya mashindano. Hajapata muda wa kuangalia wachezaji wetu ligi vizuri. Kwa hiyo hata ile timu ya
Hajatimiza mwaka yule tangu awe in charge.
Hajatimiza.
Alikuja Agosti.
wakati tunaenda kucheza na Uganda.
Naam.
Umeona, wakati tulishacheza hapa na Lesotho tukatoka sare.
Na Lesotho.
Kwa hiyo tukaenda kucheza na Uganda. Hata ile timu nadhani selection inaweza kuwa haikuwa yake kabisa. Kwa hiyo unamuona kocha anavyo struggle kutengeneza timu kwa sababu tu wenye mamlaka hawakufanya maandalizi mapema. Na kwa kundi kama hili tunahitaji tuanze leo.
Yeah.
Tuanze leo.
Asante Angetile. Ramadhani Mbwaduke, kundi J ukilinganisha na kundi L lililotupeleka AFCON, tulikuwa na Lesotho, Uganda na Cape Verde. Soka ni mchezo wa namba. Tunaangalia katika renki tulikuwa na watu wa renki zipi na sasa tuko na watu wa renki zipi na tulifuzu vipi kimazabe kwa uwezo, na huku tunapokwenda tunaweza tukaona picha gani comparison.
Kule tulikotoka unaona tulifuzu kwa usahihi kabisa, na hii inatudhihirisha kwenye mechi yetu ya kwanza, amini ni ya pili ya Uganda ile tuliocheza Kampala.
Ya pili.
Ile yani ilionyesha kabisa mwalimu huyu anajua timu yetu ikoje, achezeje. Sisi unajua ni miongoni mwa timu chache zimepata pointi Kampala. Uganda wako kwenye kiwango cha juu mno, hadi Misri walienda kule walipigwa. Kwa hiyo hata ilivyokuja huku mbele huku mimi naona tulideserve kulingana na kundi lile na tulivyopambana. Lakini kama kawaida yetu tunapendaga kucheza soka kwenye makaratasi. Kundi hili ni very tough, ili ambalo tumepangwa sasa, ili la J. Kwa sababu Tunisia sasa hivi ni 25 kwa ubora duniani. Tunisia ni ya pili Afrika kwa viwango latest vya FIFA. Tunisia. Tunazungumzia Libya. Libya ni timu ya 105. Sisi tuko 130 na nadhani 137, 36, sikumbuki vizuri, lakini 130 na Libya 105. Kwa hata kwenye makaratasi unaona kabisa bado ni wakali.
Equatorial Guinea
Equatorial Guinea ni 141. Tatizo sasa hapa tumetoka kuzungumza surprise za Madagascar. Surprise pia iliwahi kufanywa na Cape Verde katika AFCON iliyopita 2017. Kwa nini wanafanya surprise wale wenzetu? Iko tofauti. Kwenye viwango tunaona wako mbali sana. Lakini huwa wana utajiri wa wachezaji wametapakaa duniani. Wanawaita wale foreign players ambao wengine wamezaliwa huko kwa kabisa, lakini wengine wanazaliwa, kuna dual citizenship, wanarudi wanachezea mataifa yao. Hii Madagascar ni hivyo hivyo, wale kina Andre Maria Maristo we hachezi kule ligi Madagascar, wamewakusanya kutoka nje. Equatorial Guinea kwanza tunazungumzia GDP per capita kwa Afrika kwa sasa ndo namba 1. Yaani ndo timu ya nchi ya kwanza kuqualify kutoka katika nchi maskini sana baada ya kuundwa kuanzishwa kule kwa kuna kitu inaita malengo endelevu ya maendeleo SDGs, Sustainable Development Goal. Wana utajiri mkubwa wa mafuta na gesi. Kwa hiyo unapozungumzia soka na pesa unajua maana yake. Sasa wao Equatorial Guinea hiyo GDP per capita wana 34,000 USD. Ina maana ukichukua pato la ndani la nchi kugawanya kwa idadi ya watu, kila mmoja apata dola 34,000, na ili uvuke kutoka kwenye mid utoke kwenye nchi maskini sana uende kwenye nchi ya kati kwa chini wanaita lower mid, walau uwe na 1,090 hivi.
wastani wa kawaida.
Sasa wana 34,000 ndio ya kwanza Afrika. Nasema hivi kwa sababu gani? Maana labda mtu atasema kwa nini nazungumza haya. Wanao uwezo wa kuwakusanya wachezaji wao. Hapa tunapozungumza wana wachezaji 36 wako Spain katika ligi mbalimbali, hawako kwenye La Liga, lakini wanaanzia Segunda B mpaka zile ligi nyingine. Wana wachezaji 8 wanacheza Brazil, Paulista. Wana wachezaji wawili wanacheza Colombia. Wana wachezaji wawili wanacheza Ugiriki. Wana wachezaji wawili wanacheza Cyprus. Wana wachezaji wanacheza India. Wana mchezaji yule anaitwa Pedro Obiang anacheza West Ham.
Wakiamua tumie mapesa yao, wakichukua pesa zao wakienda kuwachukua wale wakawarudisha, tutaita surprise baadaye.
Japo hajachukua uraia, hajavuka kabisa bado.
Lakini wachezaji wa kiwango ambacho Tanzania tuafikii, Libya tuafikii.
Na walitolewa safari hii na Madagascar.
Yes. Kwa hiyo nataka kuonyesha tusichukulie hili kundi poa, kwa sababu sisi tulifuzu AFCON. Wakiamua wale wakakasirika, wakachukua wakali wao wakawakusanya, wakafanya kama walivyofanya Madagascar, walifanya kama Cape Verde 2017. Tuna kazi kubwa. Cha msingi kama alivyosema Ngeta, maandalizi yaanze sasa. Sisi tuna kawaida pale imefika mwisho kabisa, kama mwanafunzi vile kwenye mtihani jioni ndo anahangaika na matopiki yote kusoma. Yaani zile kamati sijui hamasa nini, tutaka tusikie kesho.
Kamati pilika pilika Ikulu nini?
Baada tu yes, makundi yalivyopangwa tu tusikie kamati, tuanze kujipanga kama taifa, twende huko. Tuna kawaida sisi sasa imebaki mechi ya mwisho ndio tunaunda kamati, mwisho wake tunavurugana. Lengo letu zuri,
Uchaguzi mkuu ni mwakani eh?
yes of course, lakini kwenye soka. Kwa hiyo ninachomaanisha kwamba kama kweli tunapenda na sisi tufurahie, tusiwe tu tunashangilia timu nyingine. The moment ilivyotajwa timu yetu, makundi yashapangwa, hapa hapa tuanze hii mikakati ya kamati na hamasa na kila kitu. Vinginevyo kuna uwezekano kama tusipojipanga mapema tusiweze hata tulichofanya mwaka huu kwenye kufuzu finali.
Sadakta, asante sana. Anuary, tumekushaonja utamu hapo, nadhani muwasikia watangulizi wako brother Angetile pale na Ramadhan Mbwaduke.
Yeah.
Maelezo yao yanaonyesha kuna kiu ya kutaka kwenda tena AFCON. Tumekushaonja utamu. Hamu ya wananchi pia na yenyewe iko juu sana. Lakini vipi uwezo wetu?
Unajua uwezo wetu ni changamoto, kwa sababu swala ambalo tunajiuliza ni kwamba ile michuano amesema hapa Rama kwamba tulifuzu kwa usahihi, inawezekana pia kwa usahihi, lakini katika usahihi huo una muendelezo gani? Hilo nalo ni swala ambalo la kujiuliza. Je, tuna uwezo wa kuendelea kufuzu kama walivyofanya wenzetu Uganda? Kama walivyofanya, kuna wakati wengine walipiga back to back, nadhani kuna nchi ilifanya nao hivyo hivyo, nchi ndogo ikafuzu, ama tutaishia kama Botswana ambao walifuzu mara moja wakapotea. Kwa hiyo ni swala ambalo la kujiuliza ambalo mimi naliona bado uhakika wa kufuzu katika michuano inayokuja bado ni changamoto, kwa sababu tumeona kabisa, tumekiri kabisa wote maandalizi hayajaanza, lakini pia kikosi chetu hakina ule uendelevu wa kikosi. Kwa mfano angalia Uganda walichofanya, akina Hassan Wasswa, akina Faruk Miya, akina huyu Okwi, ni wale watu ambao wamekaa katika kikosi kwa muda mrefu. Katika kikosi chetu kimekuwa kinaingia na toka. Hiyo ni changamoto nyingine. Lakini sasa ukirudi katika kundi, tunacheza na watu ambao kihistoria hatufahamiani vizuri. Tunisia, jaribu kukumbuka Bin Zubeiry katika uandishi wako, sio mara mwisho Tunisia kuwaona hapa ilikuwa ni mwaka gani?
Muda kidogo.
Kumbuka Equatorial Guinea, watu wa Malabu hawa. Mara mwisho kuja hapa sijui ni lini. Na kihistoria alikuwa anataja hapa Rama, hii ni nchi ambayo imetawaliwa na Uhispania. Unajua Spain ilitawala nchi pekee ya Afrika ni Equatorial Guinea.
Yes.
Na amesema Segunda ni kweli. Hawa watu kiasili, hata ukiangalia wengi ni chotara wa kule. Na kibazi kidogo kwa sababu kuna Ufaransa kidogo wameingia, ni Ufaransa. Kwa hiyo kiasili hawa ni watu ambao wako wengi Ulaya, wanarudi tu Afrika, ni nchi kadogo sana kwa Teodoro Nguema kule.
Wanaingia mara 34 kwetu.
Wanarudi mara moja, mara 34 wanarudi tu mara moja. Kwa hiyo ni watu ambao tuwafahamu, lakini wana uwezo wa nguvu ya fedha kama alivyosema Ram, lakini pia hawa watu wanaweza kukusanyana haraka wakatengeneza timu hatari. Lakini pia kumbuka tunacheza na Libya, ambayo Libya mara chache sana inacheza nyumbani. Unajua Libya mara nyingi mechi zake za home zinapelekwa kwingine. Lakini hawa almanusura Morocco, Tunisia wanachezaga mara nyingi na Morocco he.
Wanachezea Morocco, Tunisia, wanacheza Morocco.
Lakini hawa jamani ilikuwa kidogo tu waingie katika hii michuano kama sio Afrika Kusini, kwa sababu walikuwa kundi moja na Afrika Kusini. Kwa hiyo ukiangalia tunacheza na timu ambayo hatuzifahamu, muda mrefu sana hatujacheza nazo, lakini pia zina uwezo wa kucheza. Kwa hiyo maandalizi kusema kweli ni ya mapema sana, na kutengeneza kikosi ambacho ni imara, ambacho kitaweza kweli kutufikisha kwa, la sivyo tunaweza tukarudi kule kule. Unajua Botswana wenzetu Zebras, pundamilia wale wa kusini mwa Afrika Zebra, mpaka leo wanaziota hizi finali za Afrika, kwa sababu walichofanya makosa ni kwamba walienda kwenye finali, baada ya kurudi kama alivyosema Ngeta, wakajisahau kufanya uchambuzi yakinifu, kwa nini tulifanya vibaya na tunaweza tukaendelea vipi, lakini wenyewe wakapotea. Lakini je, tuwaige wenzetu Uganda, tukajifunze kwa injinia kule, kiongozi wa FUFA, kwamba wenyewe walifanyaje mpaka ile timu ikawa inafuzu consistency, yani kwa muendelezo katika michuano hii.
Yeah,
Mwalimu aliyeipeleka Uganda kwenye AFCON iliyopita bila shaka ndo huyo ambaye amepeleka AFCON hii. AFCON
Naam, ilikuwa ni tofauti.
Uganda imeshiriki AFCON ngapi ndani ya miaka hii mitano? Ni tatu ni mbili?
Ni mbili. Uganda wameshiriki mara mbili.
Mbili.
17.
Mara mwisho ilikuwa kwa Micho.
17 ilikuwa 17 na hii 19 ambayo wameshiriki.
17 alikuwa na Micho.
17 ilikuwa na Micho. Kama sikosei ilikuwa na Micho. Ni Micho. Kwa sababu Bobby Williamson akamwachia Micho, Micho amemwachia huyu nani?
Aha. Sawa sawa. Na Micho ndo arudisha baada ya miaka mingapi?
Desi.
Ila amezungumza pointi nzuri sana hivyo kwamba endelevu tunafanya nini?
39.
Kwa nini tuliqualify mwaka huu?
Yeah.
Yani that is very important. Kwa nini tuliqualify?
Watu wanaizungumza juu juu sana. Lakini mimi kama mtendaji mkuu wa zamani wa TFF najua jinsi tulivyopata shida. Hawa ni vijana ambao tumewalea kutoka wakiwa under 17 na wengine under 20. Ni uamuzi ambao secretariat tuliufanya bila kamati, tukaja kuitaarifu kamati ya utendaji kwamba mwaka huu tutashiriki mashindano yote. Tukaanza kuziita zile timu za vijana. Kim Poulsen alikuwa anataka kila mwezi timu zikutane wiki moja au wiki mbili. Inakuja under 17, ikitoka under 17 inaingia under 20. Kwa hiyo wanakuwa wanakaa na kocha muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia karibuni 80% ya wachezaji waliofuzu ni wachezaji ambao wamekuwa pale TFF katika program zetu kwa nazifanya za vijana. Sasa mimi nakumbuka wakati mwingine wakati anaanza kumteua Manula, Aishi Manula, nani alikuwa anasema mlindeni sana huyu, huyu atakuja kuwa tegemeo kwa taifa. Wakati huo Manula mdogo kabisa, wakina Shabalala, wakina Faridi, wakina nani, wote wametoka kwenye zile program ambazo tulisacrifice.
Hata Faridi.
Pamoja kwamba kulikuwa hamna hela, kulikuwa kuna watu wanatusaidia, wafanya biashara, wakina Try Again hawa, wakina huyu mzee wa Simba huyu Hans Poppe, ni watu ambao walikuwa wanachangia bila kutaka kutajwa. Lakini timu ilikuwa inaenda inakaa hotelini, tunawalipa viposho vidogo, wanafanya mazoezi, wanakuwa kimpira. Sasa ipo hali hiyo, ipo
Yeah.
Swali hilo.
So
Naam, mimi nafurahi kitu kimoja, urais wa TFF Wallace Karia ni mtazamaji mzuri sana wa kipindi chetu. Bila shaka atakuwa anatufuatilia na haya atakuwa anayasikia. Angetile anabakia kwako baada ya kutazama kuhusu timu yetu na mustakabali wetu. Sasa tutazame makundi mengine, hususan makundi ambayo kuna ndugu na jamaa zetu. Mfano kundi B pale Uganda wapo na Burkina Faso, Malawi na watakuwa na ama Sudan Kusini na Shelisheli. Tutazame hili kwa kifupi tu afu tutaenda na kwingine. Kwako.
Sudani?
Sudani Kusini.
Uganda wapo na Burkina Faso, Malawi. Sawa, lakini pia mshindi kati ya Sudan Kusini na Shelisheli atakuwa included kwenye hili kundi B.
Yeah, nadhani hilo moja ya makundi mepesi sana
Yeah.
Uganda atachomoa tena, atapeta tena kwa Uganda.
hilo ni jepesi sana. Yeah, kwa Uganda ni jepesi, na inaonekana kabisa Uganda na Malawi
Njia nyeupe.
Burkina Faso.
wanaweza wakaenda.
Au Burkina Faso.
Burkina Faso na Malawi ndo watagombana.
Malawi.
Lakini na Uganda inaonekana na nafasi clear kabisa.
Sawa. Tukienda katika kundi C, ndugu na jamaa zetu wengine Sudani wapo na Afrika Kusini na Ghana, alafu wataungana na Mauritius au Sao Tome. Rama.
Waduke.
Hiyo ndio yale, yani iko wazi kabisa hapa.
Sudani hii iliyopepesuka hii.
Yani hiyo ni Afrika Kusini na Ghana ambao bado wana moto, but naona iko obvious wana qualify hapa.
Na Ghana. Na Rama, ndugu na jamaa zetu wengine Burundi wapo katika kundi E, sio bwana? Wako pamoja na CAR, Jamhuri ya Afrika ya Kati hii, Mauritius na Morocco.
Hilo ni kundi rahisi sana kwa Burundi hilo. Kwa sababu unajua Afrika ya Kati nao
No, kumradhi. Burundi wako na Afrika ya Kati, Mauritania na Morocco.
Aha, sawa. Sasa hapo kidogo umeleta ugumu. Kwa sababu nilikuwa nafikiria Mauritius, nilikuwa napata tabu kidogo kwa sababu ukiangalia Mauritania watu wa Afrika Magharibi wale ni tumeiona ndio timu ambayo ilifuzu katika michuano hii na wameandaa mfumo mzuri sana wa mpira.
Mauritania.
Ukiangalia Burundi wana changamoto sana kwa sababu tumeangalia wamejitahidi, lakini nafasi ambayo atagombania wamemng'oa Aubameyang, wametukosesha, lakini ukiangalia bado Mauritania ni surprise nyingine inaweza ikamsumbua Burundi, lakini nafasi wanaweza kawa na angalau kidogo Burundi kuliko Sudani.
Burundi si waling'oa Aubameyang hawa. Wametukosesha Aubameyang kwenye AFCON hii. Na Afrika ya Kati sisi tushakutana nao sana.
Afrika Kati hapana, hawana dhaifu bin hali wao.
Haya, Angetile narudi kwako. Ndugu na jamaa zetu wengine Rwanda wapo katika kundi F, wapo na Mozambiki, wapo na Cape Verde, wako na Simba wasiofungika Kamerun.
Hilo kundi gumu.
Rwanda vipi hapa?
Hilo kundi gumu sana. Ukiangalia Cameroon ni timu nzuri.
Yeah.
Imetolewa safari hii kimiujiza tu, lile bao la Iwobi liliondoa kimiujiza tu.
Yeah.
Lakini timu nyingine ni Cape Verde.
Cape Verde.
Cape Verde kama unavyosema ni vile visiwa ambavyo wale ni mwendo wa masaa 4 tu kufika Ureno pale kutoka kwao.
Ureno.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji wengi sana wa Cape Verde wako Ureno. Kwa hiyo wanacheza na ile dual citizenship inawafanya Wanapoona hana nafasi ya kuchezea Ureno, ana opt kwenye nchi yake.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuwa na timu nzuri na kwa kweli wanacheza vizuri sana. Timu nyingine ni
Kundi la Rwanda.
Hii kundi la kuna Msumbiji, Cape Verde na Cameroon.
Msumbiji, ni Wareno wengine. Kwa hiyo Rwanda ana kazi ngumu sana kufuzu, na unajua au ule mpira wa Wareno ni tofauti kidogo na mpira wetu wa Afrika.
Kireno. Naam.
Yaani zile timu zinatoka nchi za Wareno, Msumbiji, Angola, Cape Verde zina mpira tofauti kabisa. Kwa hiyo ndugu zetu wa Rwanda wataangalia tena mashindano kwenye runinga.
Haya, kwako Ramadhani Mbwaduke, ndugu na jamaa zetu wengine Kenya wapo kundi G pamoja na Komoro, Togo na Misri.
Hapo Misri nampa moja kwa moja.
Ndio.
Kenya anayo nafasi ya kupambana na wengine, na hasa baada ya experience ya this year anao uwezo wa kupambana na wengine. Togo hivi karibuni kidogo nao kama mpotea potea, ila wakiwa serious, maana ni miongoni mwa nchi ambazo huwa zinasumbuliwa sana mambo ya posho, nauli, wachezaji kuwatoa, maana Ulaya wanao wachezaji kuwaleta waje huku mpaka Adebayo asaidie nini. Kwa hiyo Kenya naona kama wanakaa nafasi nafasi kulinganisha na kama Rwanda ilivyokuwa.
Japo Komoro naye ni surprise.
Zambia tuliwakosa Bwana Ramadhani, wako na Algeria, Zimbabwe na Botswana. Mara hii wanaweza wakatoka hapa,
Zambia
wako na Zimbabwe, Botswana na Algeria.
shughuli bado pia nzito. Shughuli bado pia.
Wao na Zimbabwe.
Yes. Kwa sababu Zimbabwe sio wepesi.
Yeah.
Algeria iko wazi.
Haya bwana.
Ila wanaweza kutoboa.
Haya bwana. Tumalizie na ndugu zetu wengine Ethiopia. Wao wapo kundi K pamoja na Madagascar, Niger na Ivory Coast.
Bado nafasi yao pia nao si rahisi kwa sababu tumeona Madagascar, kwa sababu ukiangalia hapo Ivory Coast ni kama vile tuwaweke pembeni. Kwa hiyo tuangalie hao Niger, si Niger au na Madagascar na Ethiopia. Kwa hiyo huyu swala ana kazi nzito. Ana kazi nzito sana kwa sababu inabidi apambane na Madagascar kwa nafasi ya pili
Sawa,
Ila
au ya kwanza.
ama bwana Anwar.
kwa kuongezea ni kwamba kwa nini kunakuwa na surprise? Ni kwa sababu kwa mfano nimekwenda Seychelles, nimekwenda Mauritius, afu nafuatilia sana COSAFA. Naona hizi nchi zilivyo na program za maendeleo na ambazo zimesimama.
Ni kweli.
Kwa hiyo unapokuwa na program zile za vijana na nini, chances za unaweza ukatuma wachezaji wengi nje kwa sababu wanakuwa wamefundishwa properly kutoka umri mdogo. Kwa hiyo inapofikia wakati wa mashindano wakianza kuwatafuta wale watoto wao wameenda wapi, unakuta wana timu nzuri sana. Kwa hiyo hivi nchi visiwa hivi vina program very serious za vijana. Kuanzia grassroots ya watoto chini ya miaka 12 mpaka za vijana, iko very serious. Kwa hiyo uwezekano wa wao kutuma wachezaji nje ni mkubwa, na wanapowahitaji wanahitaji wamekuja sasa wako kwenye experience kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna pamoja na kwamba tunaona kwamba kuna timu zinaonekana straightforward zinaweza zikafuzu, lakini surprise zinaweza zikatokana na mazingira hayo.
Lakini sio kio. Yes.
Asante Angetile. Nabakia kwako tukimalizia mijadala yetu tunakuwa kwa kuangalia kombe la Kagame. Azam FC na KCC zitakutana tena kwenye Kagame mwaka huu kwenye fainali, mara hii baada ya awali tena kwenye mechi za kundi B KCC akampiga Azam 1-0. Hii ni baada ya jana wote kushinda dhidi ya wapinzani wao Manyema Union na timu ya Green Eagles. Azam FC Angetile kuzitoa timu za DRC mbili mfululizo, Mazembe na Manyema. Azam hii inamaanisha nini?
Yeah. Ina promise ligi nzuri mwakani, sababu kuitoa TP Mazembe sio kitu cha kawaida, na kuja kuwatoa Manyema tena Wakongo. Wakongo najua ni wana vipaji sana, wanajiamini sana, wanatumia nguvu sana. Kwa hiyo ukimtoa Mkongo ujue amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wanatupromise kwamba wako katika hali nzuri, na sidhani kama KCC atarudia tena matokeo aliyoyapata mwanzoni. Najua KCC ni timu nzuri. Wenzetu Waganda wanakuza sana vijana mpaka kifikia unapata kikosi cha kwanza, asilimia kubwa ni vijana ambao wamekuzwa properly kutoka ndani ya chini. Lakini hiyo sidhani kama itaisumbua Azam, kwa sababu naona Azam wamesajili wachezaji experienced wengi, kwa hiyo wako vizuri. Tutegemee wanaweza wakarudisha kombe hapa.
Ramadhani Mbwaduke, uonavyo nini siri ya mafanikio ya Azam? Ni Etienne Ndayiragije?
Ama ni chakula fulani kimepikwa muda mrefu sasa ndo kimeiva?
Inawezekana. I say, yote inawezekana labda kwa sababu kati ya jambo kubwa ambalo nimeliona imebadilika sana Azam. Na maana hata hiyo mechi ya jana wameshinda kwa penati, lakini unaona kabisa Azam imebadilika mno katika hasa katika safu yake ya ulinzi, style namna wanavyocheza na wale jamaa wanaocheza nao hawa wa Maniema wako juu kama kawaida wa Kongo, soka yao ni direct, ni wana pace, lakini Azam waliweza kwa contain. Walicheza vizuri sana kiasi kwamba kwa mention nani waling'ara wote, unajikuta unawataja Hamahama, unamtaja Masai, unamtaja Amoa, unamtaja mwenyewe yule nani Yakubu, ukimtaja mwenyewe kapteni Kangwa, na ingizo jipya pia wakina Idi yule Idi Nado, Idi Kibwegeki, jina linanisumbua.
Idi Kipagwile huyo
Idi
Kapagile.
alikuwepo.
Yule
Si mtoto Idi
Kipagwile, yes.
alikuwepo yule.
alilizua Zanzibar, ndio mtoto
Yes.
Alikuwepo.
Idi alilizua Zanzibar.
Huyo yupo, huyo yupo huyo.
Ile muda mrefu yule.
Nani huyu Abdalla huyu nani yes, wazuri
Hoza.
Masudi Abdalla Kabaye
yes.
Kabaya.
alikuwa on loan KMC msimu uliopita.
Yes, Azam amebadilika sana.
Mpaka umesahau kwamba Agrey Morris hakuwepo,
Unajua
Alikuwepo.
ndio hicho ninachotaka kusema.
umesahau Ndikumana hakuwepo kwenye finali.
Ndikumana kuwepo, kina Shwaboya wakuwepo, yani ina promise. Hata wale mastaa waliozoeleka kama unamaanisha Ngoma jana hakung'ara kihivyo, Chiro hakuwepo, lakini ingizo lilokuwepo.
Angalia huyo mtu.
Unajua katika soka la sasa miongoni mwa ili upate matokeo lazima uwe imara pia katika kulinda lango lako. Tena uwe na discipline dakika zote 90. Azam walionekana kabisa wakishambulia wanashambulia, hata takwimu zinaonyesha wame strike shuti 11, 5 on target, 6 off target. Wale wa Maniema 5 on target, 5 off target. Yaani kama zilifanana fanana, na hawa ni wanne katika Congo Premier League kule katika msimu uliopita. Ni timu nzuri sana. Kwa maneno yale ya ovyo ovyo ya katibu mkuu wa CECAFA, mengine makali makali, pengine hajui Kiswahili vizuri, labda tunamtafsiri vibaya. Maana anatumia tu neno washenzi, wajinga. Lakini Azam michuano hii inawasaidia sana kuishape timu yao. Yeah.
Sawa. Mimi kuna jambo Azam inakwenda kujaribu kuwa timu nyingine baada ya Yanga kuchukua taji hili nje ya ardhi ya Tanzania.
Inaweza.
Kagame ni Kagame tu. No mara Simba na Yanga walikuwepo hawakuwepo. Ni michuano ya mataifa ya klabu nyingi zinakutana, klabu bora kama Mazembe. Unapoikosa Yanga ambayo hata nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa Afrika waijui, unakuwa na Mazembe mabingwa mara 4 ya Afrika, impact ya mashindano inakuwa iko juu. Unapata timu yenye vipaji kama Manyema Union, unakuwa na APR na KCC, unaweza ukaona ni kitu gani ambacho Azam na KMC walikwenda kuhusika. All in all, tunatarajia nini sasa kwenye fainali ambayo inapigwa kesho
Fainali itakuwa ngumu sana. Kwanza walicheza pamoja na kama sikosea utanikumbusha vizuri, kumbukumbu zangu vizuri, tunakutania sana Mapinduzi, huwa tunakwenda pamoja. Hawashakutana fainali hawa?
na KCCA?
Kama kiseno
KCC.
Washakutana sana mpaka kwenye Azam pre-season wanaenda sana Uganda, pre-season inaenda sana Uganda kucheza nao.
washakutana sana kwenye kombe la Mapinduzi hawa. Uganda. Yeah. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana vizuri sana. Kwa hiyo itakuwa ni fainali ngumu sana na itakuwa pia ngumu kwa nani, kwa sababu unajua hawa walitoa wachezaji katika timu ya taifa ya Uganda, the Cranes, kina Kadu walikuwepo. Ni moja kati ya timu nzuri sana. Kwa hiyo endapo wakiwatumia wale pia itakuwa ni mechi nzuri sana. Na nadhani itakuwa Azam bado ana nafasi ya kulipiza kisasi. Unajua ukishafungwa mara ya kwanza, kufungwa tena mara ya pili, japo kwa Senegal ilitokea jana, lakini pia Azam wanaweza wakajifunza katika hilo kwamba wanaweza.
Sasa brother Angetile, naomba utukumbushe kidogo. Azam wanakwenda fainali ya tatu mfululizo ya kombe la Kagame. Nadhani timu nyingine yenye rekodi nzuri za kwenda mfululizo kwa hapa ni Simba ambao walichukua 95, wakachukua 96, 97 hatukuwa na tournament, 98 wakaenda wakachukua Rayo, 99 Yanga. So Azam wanakwenda kuwa klabu ya kwanza ya Tanzania kucheza fainali tatu mfululizo. Ama
Ya, sina rekodi vizuri, lakini nakumbuka Simba ndo amewahi kufikia hiyo feat. Nadhani Simba walitoa katika miaka minne, I mean walifika finali katika miaka minne, walifika mara tatu kama sikosei.
Mimi nakumbuka AFC Leopards 82, 83, 84 ilikuwa ni klabu pekee kuchukua mataji matatu mfululizo ya mashindano haya.
Mfululizo.
Young Africans hawajawahi kwenda back to back.
Hawana hiyo.
Simba waliweza mara mbili. Yanga walienda back to back mara 2011 na 2012. Yani back To back wameweza Yanga, wameweza Simba, lakini fainali tatu mfululizo wote wote mara mbili mbili. Yanga ameenda back to back 2012 amechukua, 2011 amechukua. Simba ni 95 na 96 hapa Dar es Salaam, goli la Bita John ile Musiba na mechi na APR. Kwa Azam
Yeah, mimi
na 91 na 92 Simba pia walikwenda back to back. Kwa Azam right now amesha set record kwa Tanzania kwenda fainali tatu mfululizo. Angetile bwana Ibongea.
Yeah, nadhani pia kwa soka letu kufuzu kwa Azam mara tatu mfululizo kunaweza pia kukawa ni kutokana na ushiriki wa timu zetu za Simba na Yanga kutokuwemo mmoja.
Mwaka jana amepigwa Simba kwenye fainali.
Isiposhiriki yani zikiwepo hizi mbili hizi huwa kuna mambo mengi ya ajabu ambayo unaweza sababisha ukaishia huko mapema
Kocha Juma Mwambusi.
Mapema.
kabisa, lakini zisipokuwepo unapata leeway, unakwenda kirahisi tu.
Auheni.
Lakini
Fafanua kidogo. Unajua anazungumza authority, katibu wa mpira anaongea, anakwambia mafanikio ya Azam yameletwa na kutokuwa na Simba na Yanga.
Wa zamani, usimgombanishe wa zamani.
Twende.
Yani timu ambayo inatoka nje ya Simba na Yanga kupata mafanikio mfululizo na wakati Simba na Yanga wakiwepo inakuwa ni kazi ngumu sana. Sio tuseme mambo ya nje ya uwanja, lakini hata ile ari ya zile timu kwamba amemtoa nani Simba, sasa kwa Yanga hawezi. Kwa hiyo anafanya jitihada, yani ile ari inakuwa kubwa na shinikizo kutoka kwa mashabiki linakuwa kubwa. I don't know mambo ya nje ya uwanja, lakini ile tu inasababisha timu ambayo ni nje ya Simba na Yanga isiweze kufanya vizuri mfululizo.
Yeah.
Kuna hiyo kitu ipo.
Yeah.
Yeah.
Mwaka 2006 unakumbuka fainali ya michuano hii hapa Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru, Rais wetu Jakaya Kikwete alikuwepo uwanjani pale. Ilikuwa ni timu gani? Ilikuwa ni Polisi ama ni Sports Club Villa wanaifunga Moro United?
Moro United.
Polisi ya Uganda wanaifunga Moro, ile Moro kina Julius Mrope, Pichu Kongo.
Yeah.
Tulikosa kombe pia.
Yani ulikuwa na
Nadhani hatuna historia nzuri ya kuchukua kombe sisi hapa. Timu za nyumbani kwa miaka hivi karibuni
Nazungumzia timu nje ya Simba na Yanga na mafanikio kwenye michuano hii, labda Moro waliwahi kufika
kutoka kufanya vizuri.
lakini Moro wakati ule ilikuwa imeiva kuweza
finali.
Kuchukua kupambana.
kutoa kombe. Ilikuwa ni timu ambayo inakuja juu alafu ikaja ikashiriki nani, experience ina
Imekusanywa wachezaji kutoka sehemu mbalimbali.
Chesi ya Bongo.
matter kwamba hawakuwa na hiyo experience ya kuweza kupambana.
Walipata walkover wakaenda mpaka semifinal ama walienda quarter final ya kombe la shirikisho msimu ule, kiongozi wao alikuwa Denrage. Kuna timu ilijitoa kwenye, walikuwa na mafanikio pia kwenye kombe la shirikisho Afrika msimu ule Moro.
Yeah. Unajua ni kwamba ni hizi timu ambazo zinaibuka ghafla alafu hazina mwendelezo. Inaweza ikaibuka ikawa ikafika mbali, lakini sasa ilifikaje haijulikani. Kwa hiyo wanashindwa
Kujua
kurudia
Ya
ten
yale mafanikio kwa sababu lazima iwe scientific ili uweze kurudia.
mafanikio yale. Naam.
Na hizo ziko nyingi tu. Ile mbao ambao tuliona mwaka jana sijui ndio yeah, Tanzania Stars iliibuka, zinaibuka, zina watu wanaweka nguvu nyingi.
Tanzania Stars wakati ule.
Kajimola.
Singida United iliwekwa nguvu nyingi, lakini taratibu inapotea kwa sababu inakuwa haina msingi mzuri. Yani ni kwamba tu watu wanaamua tusajili, mnasajili wachezaji wote wazuri. Nakumbuka Malindi ilikuwa mpaka ikafika nani ya kafu huko, lakini iliendelezaje?
Naam, sana. Kina Malitoli.
Kwa sababu walichukua wachezaji mpaka wengine kutoka Ulaya,
Zambia.
Kina Malitoli wale.
Zambia, Ulaya, lakini huwezi ukaendeleza ile kitu kwa sababu kwanza unategemea mtu mmoja, alafu pili huna misingi ya kukuwezesha kwamba nitasimamia hapa, nikifeli mwaka huu bado nitasimamia hapa, nitafaulu mwaka kesho, nitafaulu mwaka kesho kutwa, kwa sababu nina misingi.
Kina Malito.
Sawa, tutakuwa tumetenda haki tukifunga mjadala wa kombe la Kagame na kipindi kwa ujumla bila kuizungumzia KMC iliyoshiriki kwa mara ya kwanza, japo imetoa hatua ya makundi, lakini ilishinda mechi nadhani dhidi ya wenyeji walikuwa ni Rayo.
Kabisa. Yeah.
Imetoa draw moja, imeshinda mechi moja.
Imeshinda moja. KMC unajua wamejitahidi. Unajua nafasi kama hii ni fursa kwao kwa wachezaji kupata nafasi, exposure michezo ya kimataifa na wanaenda katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo yale mimi KMC nilikuwa siangalii sana katika matokeo, nilikuwa naangalia sana katika kupata uzoefu kabla ya mikiki mikiki ya michuano ya kombe la shirikisho.
Naam, huyo aliyekuwa anazungumza anaitwa Anuary Mkama.
Lakini pia
Anuary Mkama tumekuwa naye kwa muda mrefu hapa kwenye Sports AM, nadhani tangu tunaanza na hichi kipindi, akiwa anatokea Mlimani TV and Radio, na pia tunamfahamu kama mwenzetu ni mwalimu wa chuo cha uandishi wa habari SJMC. Kwa sasa Anuari amehamia TBC, shirika la utangazaji la taifa.
Amekuja leo na tutakuwa naye kesho maalum kuja kuwaaga watazamaji wa Sports AM. Kwa taratibu za kazi hatutaweza kuendelea kuwa naye hapa, naye anakwenda kwenye chombo kingine cha habari kama siwezi kuwaita washindani wetu, chombo kingine cha habari kama sisi. Katikati anaitwa Ramadhani Mbwaduke, huyu tutaendelea kuwa naye kwenye Sports AM, ndugu yetu huyu kutoka magazeti ya chama Uhuru, Mzalendo na Burudani. Na mwisho pale ni katibu wa zamani wa chama wa shirikisho la soka Tanzania TFF, mwandishi nguli kabisa wa michezo Angetile Oseah. Bila shaka tutaendelea kuwa naye kwenye Sports AM hapa, na labda ndo atakuwa mbadala mzuri wa Anuary Mkama, Mungu akijalia tutazungumza naye, hatushindwi Azam TV. Mimi naitwa Mahmud Ramadhan bin Zubeiry. Sports AM inatia nanga namna hii. Tutaendelea na kesho saa 1:30 hapa hapa Azam Sports 2. Bye.